Mnatujua mambo yetu bwana. Sisi tukasemaje? Tibirinzi. Sisi tukasemaje? Tibirinzi. Sasa leo Tibirinzi imeitika jina eh? Raha kweli kweli, raha si raha, raha si raha. ACT pahala pa raha bwana, mwache bwana Mpina akimbilie ACT. ACT Wazalendo kule juu nadhani hawatusikii huko chini, au watu wasikii wao. ACT Wazalendo, Rusha Tanga, safari mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi, Zanzibar mpya. Hayo ndio mambo ya wapi? Please. Mambo ya wapi? Asanteni sana ndugu kiongozi wetu wa chama, ndugu makamu mwenyeviti wa chama chetu, ndugu katibu mkuu, ndugu naibu katibu mkuu, ndugu mwenyekiti wa bodi ya wadhamini pamoja na mjumbe wa bodi ya wadhamini, ndugu kiongozi wa chama mstaafu, ndugu viongozi mbalimbali tuliopo, wenye viti wetu wa mikoa, viongozi mbalimbali tuliopo, wanachama wenzangu, wananchi wenzangu, nyote kwa pamoja, asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwanza naomba na mimi nichukue fursa hii niungane na nyinyi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kutuwafikisha pia tukafanya michakato yetu yote na leo tuko hapa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu katutoa sehemu mbalimbali, tumekutana hapa kwa jambo letu, tena jambo la kheri la kudai haki za wananchi wetu, kudai haki zetu, kudai haki ya nchi yetu. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. La pili, naomba tuungane sote kwa pamoja tuwashukuru sana viongozi wetu. Ndugu zangu, chama chetu hichi kina hazina kubwa sana ya viongozi, kina hazina kubwa sana ya viongozi. Kuandaa jambo kama hili likasimama sio jambo la mchezo. Lakini pia ndugu zangu, tunaona leo na nyinyi ni mashahidi, wenzetu wamepita michakato yao, tena wanaojiita eti chama tawala. Nimesikia walikoibiana, walikotoana vyeo, walikoiba masanduku ya kura, wengine chaguzi zikaahirishwa, wakafikishana polisi. Jamani, sisi tumefanya michakato yetu, tumefika hata kwa sheha. Wengine maka una vituko kweli kweli. Sasa yote hii ndugu zangu, yote haya ni kwa sababu ya hazina kubwa ya viongozi tulionayo katika chama chetu. Mengine mtayajua mbele ya safari. Wengine wanaona tu leo ndugu Mpina tunaye, Wanaona ilikuwa jambo tu jepesi jepesi, katoka huku kaingia. Haikuwa hivyo. Ilihitaji chama na taasisi ambacho kina hazina ya viongozi.
Bado hajanywa mchuzi wa kombe yule.
Kwa chama ambacho hakina hazina ya viongozi, haina viongozi, ndio maana wamemwengua mtu ambaye wananchi wenyewe anaowatumikia bado wanamtaka. Ni kwa kukosa uongozi. Kwa hivyo mimi naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana, na kwa sababu hiyo leo ndio si mmewaona wagombea wetu, bendera chuma, mlingoti, bendera chuma. Sasa baada ya shukurani hizo, ndugu zangu, sina maneno mazuri, natamani ningekuwa nayo, hata ya kukopa ningekopa, nikawashukuru ndugu zangu, nikawashukuru nyote leo hiki ambacho mmekifanya, kitu kikubwa sana. Wenyewe inawezekana hamkioni, lakini dunia yote inawaangalia, nchi yote inawaangalia, Zanzibar inawaangalia, na mmewapelekea ujumbe moja mzito sana, maana vitendo vinasema fasaha zaidi kuliko maneno. Vitendo vinasema fasaha zaidi kuliko maneno. Kujitokeza kwenu na hamasa zetu, mmewaambia hii nchi ina wenyewe. Si mmewaona wenye Pemba yao leo wamejijua, hata kama hawatasema. Kama huku wanakuja wakicheza kifuu na mchanga, wanakuja wakicheza, wanapika kijungu cha nje, au vipi? Leo mmewaonesha mchezo wa kweli ndio huu. Leo mmewaonesha upishi wa kweli ndio huu. Hichi sio kijungu cha nje, au vipi? Hii ndio ACT Wazalendo, na hawa ndio watu wa Pemba, wenye Pemba yao, wenye nchi yao. Sasa mimi niwaulize, hivi sote tuliopo, atokee mtu mmoja tena wa mchovyo atufanye sote majuha, atufanye sote wajinga, ndugu zangu, mtakubali? Mtakubali? Eti sote hapa atokee mtu kwa sababu tu anataka aibe asiulizwe, anapanga vikaragosi vyake vya kuja eti kuwapa majimbo. Tumwambie Mwenyezi Mungu alimleta mzee wetu Maalim, alimleta kuwaonesha na kuwasomesha nini maana ya ustaarabu. Wakaiba kakaa nao, wakaiba wakakaa nao. Sasa ustaarabu wake wakauona ni ubwege, wasivyokuwa na haya, wasivyokuwa na aibu. Ustaarabu wake, uungwana wake, leo ndio wanarudi wakimkejeli na wana eti kutukejeli na sisi. Alishindwa Maalim, mtakuja kuweza nyinyi tena? Mtu mzima na ndevu na masharubu anasema kalegeza sauti. Alishindwa Maalim, mtakuja kuweza nyinyi? Maalim alishindwa lini? Maalim alishindwa lini? Alikuwa mstaarabu, lakini kwa mtu asiyekuwa mstaarabu hajui maana ustaarabu. Kwa mtu asiyekuwa muungwana hajui uungwana.
Sasa mwaka huu tunachokwenda kuambia, mshaonyeshwa ustaarabu kwa miaka 30. Maalim kawaonesha ustaarabu kwa miaka 30. Maalim kawaonesha ungwana kwa miaka 30. Ungwana wa mwisho kauonesha 2020. Mfikirieni ndugu zangu, na naomba hili msisahau, naomba hili msisahau. Wenzake 21 wakati wameshauliwa, hawa leo waliotawala kwenye mikono wakiwa wamekanyaga, wamejaa kwenye mikono yao damu za watu wa nchi hii 17 waliouliwa hapa Pemba, watu 18 waliowaacha na ulemavu wa kudumu, watu 48 waliojeruhiwa wakatibiwa kwa muda mrefu. Tumeachiwa yatima 38, tumeachiwa vizuka 14. Na yote haya eti una kiongozi anayejiita muungwana, anayejiita kiongozi wa watu waungwana, wastaarabu, masikini, wanyonge kama hawa, hakuweza hata kwenda kuwapa pole, hakuweza hata kwenda kuwafariji, pamoja na kuombwa, pamoja na hakuweza. Alichokijua yeye ni kwenda kupanga mauaji mengine, ni kwenda kupanga mauaji mengine. Sasa ninachosema ndugu zangu, ninachowauliza, mtakubali tena ujinga huu? Mtaukubali tena ujinga huu? Kauli yetu tunasemaje? Sijawasikia, sijawasikia. Waunguja hawajawasikia, waambieni tena. Na naomba yasiwe maneno, tunao uwezo. Leo tumewaambia kwa vitendo kwamba ujinga ujinga sasa, ujinga ujinga sasa. Nani anayeweza kutuletea uchaguzi wa siku mbili? Sisi sote tuliopo, uchaguzi wa kwenda kuiba wa siku mbili, hivi sote tukakubali? Mtaukubali? Mtaukubali? Hawajasikia waambieni. Hawajasikia waambieni. Hawasikii hawa. Tusimameni tuwaambie. Tusimameni. Naamini wamesikia. Naamini ndugu zangu, leo si siku ya hotuba, na mambo mawili tuzungumze, lakini muhimu sana. Na mambo mawili muhimu, tukaeni tusikilize. La kwanza ndugu zangu, la kwanza ndugu zangu, nimekuja mbele yenu kuwashukuru. Niwashukuru wazee wetu walionizaa, walionilea.
Niwashukuru walimu wangu, walimu wetu walionisomesha, wakanikuza na wakanilea katika makuzi ya kuujua utu, wakanilea na wakanikuza malezi ya kuijua nchi yetu, ya kuwa na huruma na watu, wakanilea katika maisha ya kujua nini umaskini. Ndugu zangu, msione leo mkafikiri nilifika huku kwa kuchukia. Hawezi mtu kuja kuondoa umaskini wako kama haujui, kama hajawahi kula shelisheli na chai ya mkataa asubuhi bila hata kidagaa, chai ya rangi kama hajawahi kunywa na shelisheli bila kidagaa, huyo hawezi kukujua matatizo yako. Mimi ndo nilipolelewa, hayo nimeyapitia. Hawezi kuyajua maisha yako mtu ambaye hajenda kugeuza ng'ombe, hajenda kuchunga ng'ombe, hajui, hakufahamu. Ukimwambia wewe una matatizo, hakufahamu. Hawezi kukufahamu mtu ambaye hajawahi kwenda skuli bila viatu. Hakufahamu mtu ambaye kiatu chake alichokiona, alichowahi kukipata cha thamani ni kiatu cha jongo. Wanafahamu hawa wazee wa umri wangu, anakijua kiatu cha jongo ni ndara ya plastiki, hakufahamu. Sasa mimi ninachosema ni kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kanipitisha hayo, ni maisha nimeyapita, ni maisha ninayoyajua. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba naamini naitakidi kwamba aliniandaa ili nije niwatumikie. Nawashukuru wazee wangu, kaka zangu, wakubwa zangu walioko serikalini, walinipokea kabla haijaingia utawala huu, zama hizi za jamhuri ya walaji. Maana udokozi serikalini ulikuwepo, lakini hakukutengenezwa jamhuri ya walaji. Sasa mimi nimelelewa maisha, nimelelewa katika kuwatumikia watu. Tokea nilipoajiriwa nimepita mikono ya watu wengi. Nilisema jana pale Unguja, na malezi yao yalinifanya nikaijua nchi yetu, nikawa na uchungu na nchi yetu. Malezi yao yalinifanya nikaijua serikali inaendeshwaje, sio sasa hivi shakala bakala. Una mkuu wa mkoa hajulikani, akawa kama pundamilia. Maana pundamilia mtabishana mpaka kesho, ni mweupe ana mistari myeusi au ni mweusi ana mistari myeupe, au sivyo? Huyu pundamilia yeye ni mweusi ana mistari myeupe au ni mweupe ana mistari myeusi? Hajulikani. Kama hawa ni watumishi wa umma wameingizwa kwenye siasa au ni wanasiasa wameingizwa kwenye utumishi wa umma. Huwezi kuwa na serikali ya ovyo kiasi hicho ukategemea utakwenda mbele. Huwezi kuwa na afisa mdhamini, mtumishi mwandamizi wa serikali akaenda mchana kweupe akenda akasimamia chaguzi za ndani za Chama cha Mapinduzi.
Hii inawaambia jambo moja, inawaambia jambo moja ndugu zangu, kwamba Chama cha Mapinduzi kimekufa, kwamba hakina hata watu wao wenyewe wa kusimamia chaguzi zao. Chama chenu cha ACT Wazalendo, viongozi wapo pale, muulizeni bwana mwenu. Chaguzi za Unguja zimesimamiwa na watu kutoka Pemba na chaguzi za Pemba zimesimamiwa na watu kutoka Unguja. Maofisa wetu, makada wetu, watumishi wetu, viongozi wetu wa chama chetu. Hiyo ndio ACT Wazalendo. Sasa nasema mimi nimekuzwa kuijua nchi hii vizuri, nimekuzwa kujua serikali inaendeshwaje, nimekuzwa na nimelelewa na wanaoijua Zanzibar, wenye uchungu na mapenzi ya Zanzibar. Sasa niko tayari kuwatumikia, sasa niko tayari. Au mna wasiwasi? Mna wasiwasi? Sisi tunachowaambia wao, tunachowaambia itafika siku. Sasa hivi tunajitayarisha kuingia theater. Tuliwaambia mishipa tunaikagua sasa hivi, tushaikagua, tushaujua upi una maji, upi una damu, upi una usaha. Sasa tumemwacha mmoja asiingie theater, yule wa nusu kaputi. Katika wanaoingia theater wa nusu kaputi hayumo, tumemwacha maksudi, maana huu ni mshipa wa kujitakia. Hii ni ndwele walijitakia. Sasa wache tukaipasue bila ya ganzi. Sasa wacha tukaipasue bila ya ganzi. Tutakwenda kuifanya kazi hiyo, tutakuja ndugu zangu, tutakuja. Ninachowaomba tuwe tayari, sio kwa maneno, tuwe tayari kwa vitendo. Hivi hapa kuna nani anaweza akatuzuia kutudai na kusimamia haki yetu? Mnamuona nyie? Mnamuona? Yupo anayeweza akatuzuia? Utasema askari. Askari na yeye ni mwananchi, yuko kazini kama tunavyoliwa wananchi wengine, na yeye analiwa hivyo hivyo. Nilisema kule Unguja na naomba nirudie kwamba ndani ya nchi hii kuna watu wana maradhi, maradhi ya maji ya togwa. Wana maradhi ya nini? Maradhi ya maji ya togwa. Najua maradhi ya maji ya togwa yamekaje? Togwa hufanywa ukachukuliwa mchele mtama, yakachukuliwa na maji, yakatiwa na kimea, yakarowekwa, lakini ukija ukitia kwenye chupa, maji kwake, mtama kwake, maji kwake, yani yale maji ya togwa kujifanyia bwana, akasema wewe utakaa chini, mie nitakaa juu. Haukubali bwana kuchanganyika na mtama, lazima ujifanye. Sasa kuna na wenzetu nao wana maradhi ya maji ya togwa, wana maradhi ya maji ya togwa kwa sababu Wana maradhi ya maji ya togwa. Kwa sababu gani? Mnajua mtu kapewa uafisa mdhamini, kapewa ualimu mkuu, anajiona yeye bingwa, yuko tayari kuhujumu tunayoyafanya, yuko tayari kumtisha ndugu yake, kumtilia fitina ndugu yake, afukuzwe kazi, amtese kwa sababu eti ni afisa mdhamini, kwa sababu eti ni mkurugenzi, kwa sababu eti ni mwalimu mkuu. Hayo si maradhi. Sasa waambieni, wao hawajui kwamba yale maji ya togwa haizuru na ukae juu, lakini kumo ndani ya chupa ya togwa. Mnywaji akija anafanyaje? Anatikisa, akawapiga nyote, abakishi maji tena bwana. Utakuta yale maji yamemaliza, hamna hata tone. Angalau huo mtama uliouona uko chini, basi utauona umebakia kidogo. Kweli si kweli? Jamani? Sasa wako hawa, wako wenye maradhi haya ambao hawaoni kwamba na ambalo sisi hatutolikubali na ndio tunalokwenda kupambana nalo. Haiwezekani kwamba nchi hii leo imechukuliwa imewekwa kwenye meza kama keki ya birthday. Wameizunguka jamhuri ya walaji, wanagawana, wewe chukua hichi, wewe chukua hichi, wewe kata kipande hichi, wewe kuna kwenye umeme, wewe kuna kwenye bandari, wewe kuna airport, mimi kwangu, wengine kwenye kiwanja. Siku hizi kuna ndugu zetu wengi wamechukuliwa, wamehongwa, wameahidiwa watapewa kiwanja. Tena wanajua kwa utaratibu gani? Anaambia kuna kiwanja Kiwengwa, tutakwenda kumnyang'anya fulani, kina thamani ya milioni 1, tutakupa wewe, kina thamani ya dola milioni 1. Ndiyo biashara yao, ndiyo nchi imegeuzwa leo. Leo mwananchi mnyonge unanunua mita ya umeme, unanunua kipande cha pipe cha kutiliwa umeme. Wewe maskini ya Mungu, ushapata chumba chako kimoja au viwili, ushalaza bati ukaweka na matofali, mabati yasikimbie, unataka umeme, unauziwa kwa bei mara mbili ya bei yake, unauziwa kipande cha pipe mara mbili ya bei yake, unauziwa mita mara mbili ya bei yake, kwa sababu kuna watu jamhuri ya walaji washatia mfukoni. Ana ghorofa tano, mtu hazimtoshi, anatoka mgongoni kwako itoke ghorofa ya sita na ya saba. Mtakubali ujinga huu? Mtaukubali ujinga huu? Nataka nimalize, lakini simalizi mpaka nimemwambia Sheikh Yusuf hapa leo msondo upo, akaniahidi upo, nikamwambia basi kama upo nataka niimbiwe ile nyimbo, nyama yote kwenda nipakipakisha nyango mkononi kuonja. Wapo kina mama kuimba, nataka niwape hadithi muwajue ndugu zetu wanaotaka kutoa kikoa ndugu zao, lakini mpaka imbwe hii. Jamani, kina mama hebu mmoja tuongoze, wengine washaisahau, wengine vijana hawaijui.